Mwendeshaji wa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC, Dr. Nicholas Shombe, amesema kuwa shirika hilo kwa kushirikiana na sekta binafsi linawekeza kwa niaba ya serikali ili kuendeleza uchumi wa taifa kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi, huku akieleza mafanikio ya NDC katika utekelezaji wa miradi.
Shirika limekuwa ndio mkono wa serikali wa uwekezaji. Sawa, eh? Kwa hiyo linawekeza kwa niaba ya serikali, au tunaweza tukasema ndio mwekezaji wa kimkakati wa serikali, strategic investor, ambaye anawekeza kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo sisi tunawekeza pale ambapo serikali inaweza kawekeza. Sasa serikali haiwezi kuingia moja kwa moja kuwekeza. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwekeza kwa niaba yake. Na mtaona kwenye majukumu ambayo nitakayokuwa naeleza. Na tunawekeza, hatuwekezi sisi wenyewe tu, tunawekeza kwa kushirikiana na sekta binafsi. Na hiyo ni baada ya mabadiliko ya ambayo yalitokea ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, ambapo tulitoka kwenye ule uchumi wa kijamii, wa kijamaa na kwenda kwenye uchumi wa soko huria. Na kwa sasa tunatekeleza miradi kadhaa ambayo yote inalenga kutekeleza haya malengo ambayo tunaenda nayo, ambayo kimsingi ukiangalia lengo la mwanzo kabisa la kuhakikisha kwamba tunachochea ukuaji wa uchumi, lile halijabadilika, lakini tunalitekelezaje katika mazingira ya sasa ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, si ndio? Kwa hiyo tuna miradi kadhaa. Tuna miradi katika sekta ya madini, ambapo tuna mradi wa miradi mitatu ya makaa ya mawe ambayo tutaielezea kwa ufupi huko nyuma. Ambao tuna mradi wa Mchuchuma, tuna mradi wa Katewaka, lakini na tuna mradi wa Ngaka. Mradi mwingine ambao uko kwenye mpango lakini iko kwenye ilani ya chama, ukienda kwenye ibara ya 48F ni mradi wa Engaruka ambao nimeutaja. Huu uko Arusha. Huu mradi uko Arusha kule Monduli, na umekuwa na mafanikio kadhaa ambayo tumeweza kuyafanya. Kwanza tumeweza kutoa elimu kwa wale wananchi ambao wako pale. Ni eneo kubwa sana. Ni square kilomita 200 na kama na 60 plus. Kwa hiyo tumeweza kutoa elimu kwa wale wananchi ambao wako pale, lakini tumefanya uthamini ambapo tunatarajia Novemba tutafanya malipo ya zaidi ya bilioni 14 zinaenda kulipwa kwa watu wa Engaruka. Lakini tumeshafanya utafiti. Ni kati ya miradi ambayo naweza nikasema ni mradi ambao umeandaliwa vizuri kuliko miradi yote. Hayo naweza nikasema ni mafanikio makubwa sana, na kipekee kabisa lazima tuishukuru serikali kwa kutoa hizo fedha ambazo zimeenda kulipa fidia kwenye ile eneo. Kwa sababu muda wote tulikuwa tunasema tuna eneo la mradi, lakini eneo halikuwa chini yetu, lilikuwa chini ya wananchi.
Aidha, Dr. Shombe ameeleza mwelekeo wa Shirika la Taifa la Maendeleo kwa kuendana na mazingira ya sasa kwa ajili ya uwekezaji wake wa ndani na nje ya nchi, pia kutafuta suluhu za changamoto mbalimbali ikiwemo za kisheria.
Ila uwekezaji yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Sawa, eh? Na lengo letu hasa sio sisi hasa kwenda kufanya kazi wenyewe. Tunataka kufanya kazi kwa kushirikiana na sekta binafsi. Sekta binafsi wao wana vitu ambavyo wanaweza na kuna vitu ambavyo sisi tunaweza kuchangia. Kwa hiyo kufanya nao tunapata muunganiko ambao ni bora. Kwa maana sisi tutakuwa tunawakilisha serikali kwenye huo uwekezaji, lakini tunawakilisha wananchi kwenye huo uwekezaji. Lakini wale ambao ni sekta binafsi tunakuwa tunasaidiana nao kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta suluhu za changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinaikabili shirika. Tumefanya mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wa uendeshaji. Tunaendelea kuboresha kada zetu za wataalamu. Hapa tuwe na wataalamu wale ni very first class. Lakini pia kutokana na maendeleo ambayo yako ya kiteknolojia, mfumo wa uzalishaji duniani, mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa biashara, nayo tunahakikisha kwamba shirika letu hili linaweza kujiendesha kibiashara. Sasa ili kuweza kutekeleza majukumu hayo yote na kuwa na mchango mkubwa, kuna mabadiliko makubwa ambayo tunafanya kwenye sheria yetu, kwenye mfumo wetu wa ajira, kwenye mfumo wa manunuzi, kwenye mfumo wa uuzaji, kwenye utaratibu wa umiliki. Kwa hiyo haya yote yatatuwezesha ili tuweze kuwa na taasisi ambayo inafanya kazi kwa tija na ni shindani, na kuweza kufikia hayo malengo ambayo Tumeaminiwa nayo. Kwa hiyo kuna changamoto za kisera na kisheria ambazo tayari tumeanza kuzifanyia kazi na zimefika kwenye hatua kubwa. Tutakuwa tunatoa taarifa namna ambavyo utekelezaji unaendelea.
Shirika la Maendeleo la Taifa NDC ni shirika kongwe lilianzishwa mwaka 1948 likijulikana kama Colonial Development Corporation CDC, na kufuatia muungano mwaka 1964 jina likabadilishwa na kuwa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC, jina ambalo linatumika hadi sasa. Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.